Zikiwa zimesalia siku chache kabla hatujaelekea kusherehekea siku ya mwanamke duniani ambayo huadhimishwa Machi 8 ya kila mwaka duniani kote. Mkoa wa Tanga unakadiriwa kuwa na wanawake 120 mpaka 400 wanaotumia dawa za kulevya. Namtazama mwanamke aliyeathirika na dawa za kulevya. Unaweza kutuambia historia yako kwa ufupi, ilikuwaje?
Nilianza siku nyingi sana, sikumbuki mwaka gani.
Ukumbuke mwaka. Na ni nini ambacho kilipelekea wewe kuanza kufanya hivi?
Baada ya wazazi wangu kufariki, ndo nikawa sina msaada wote, ndo nikajichanganya katika maskani, ndo nikaingia katika madawa kulevya.
Na tangu umeanza kuvuta, unaionaje hii hali yako?
Naiona sio nzuri kusema ukweli.
Kwa nini unasema sio nzuri?
Sio nzuri kwa sababu jamii pia wananitenga.
Na kabla hujaanza kutumia hizi dawa, ulikuwa unafanya shughuli gani?
Kwa mimi nafanya jishughulisha na majungu na mama ntilie tu.
Lakini tangu umeanza kutumia hizi dawa unaweza tena kupika mama ntilie?
Nikipata ni mwelekeo naweza, lakini sasa hivi siwezi kusema ukweli kwa sababu bado naenda resi kutafuta hela ili nipate maponaji.
Kipato cha wewe kusababisha ukavuta dawa unapata wapi?
Nakuwa naenda hapo Chichi Disco. Watu wanapojiuza mwili zao, na mimi naenda natumia kujiuza mwili wangu ili nipate pesa nivute madawa ya kulevya.
Unapoenda sehemu kama hiyo kwenda kujiuza, kuna riski za maambukizi. Unafanyafanyaje wewe ili kujikinga na haya mambo?
Natumia kinga ambayo natumia ni kondomu tu.
Fatuma, unasema kumaliza shule, lakini wakati wa kusoma kila mmoja anaposoma anakuwa ana ndoto yake. Naamini hata wewe ulikuwa una ndoto yako wakati unasoma. Ndoto yako ilikuwa ni nini?
Ndoto yangu alikuwa ni mwanajeshi, lakini nilishindwa kuitimiza baada ya kuingia kwenye madawa ya kulevya. Madawa yamenipotezea nafasi ya kusema nitimize ndoto yangu. Maisha yote yameharibika, nashindwa kwenda kwetu au nashindwa kujali familia yangu au mtoto wangu, nalala baharini. Yaani napoteza kila kitu kwa sababu ya madawa. Na ndoto yangu nimeshindwa kuitimiza kwa sababu ya madawa.
Sasa serikali inajenga kituo hapo Bombo kwa ajili ya kuwasaidia ili muweze kuondokana na hali hii. Wewe uko tayari kutumia msaada huo, na pindi utakapofanikiwa, unadhani kwamba unaweza kuacha na kurejea kwenye hali yako ya kawaida?
Niko tayari ndio, na nitashukuru pia.
Lakini bado ni mwanamke yule yule ndiye anayetajwa kuathirika zaidi, hasa kwa upande wa familia.
Asilimia 90 ya walengwa watumiaji wa dawa za kulevya au wenye matatizo ya vilevi vya aina mbalimbali hapa wanaletwa na mama zao. Yaani upande wa sisi wakina baba kidogo tumekaa pembeni, lakini athari ambazo kwa tunaziona ni athari za kiuchumi, lakini pia kuna athari wakina mama kupata migonjwa ya moyo.
George Semsela ni mratibu wa afya ya akili kwa jiji la Tanga.
Na kipindi hiki sasa hivi tuna changamoto kubwa sana katika kuwasaidia waathirika wa dawa za kulevya hususan wanawake.
Hata hivyo, serikali imeweka wazi mpango wake wa kuanzisha kituo cha utoaji tiba cha dawa aina ya methadone.
Kwa hiyo upatikanaji wa kituo hiki isiwe sasa ndo kama ni ufumbuzi wa kuwaruhusu watu waende kufanya hayo matendo kwa sababu kuna dawa za kwenda kupata matibabu, lakini ni ufumbuzi wa kuisaidia jamii yetu ambayo imeathirika.